Yako ni gani? Wewe unanililia, unanililia wakati wengine wamenitoroka, wewe unanisumbua na machozi. Nachoka sasa kujua hali, nachoka kushuhudia kwa nini unalia, nachoka kushuhudia uko wapi, gereza lako ni gani? Anachoka kushuhudia nani amekufunga, anachoka kushuhudia aliyekushikilia ni nani, anakuja kushuhudia. Je, Farao ni kweli ako na kiburi? Anakuja kushuhudia. Je, Balaamu na Balaki ni wajeuri? Anakuja kushuhudia. Je, mganga amekuroga? Anakuja kushuhudia. Je, machozi yako ni ya kweli? Amekuja kushuhudia. Ripoti aliyepata ni ya kwamba hauna ndoa unahitaji. Ripoti aliyepata ni ya kwamba hauna makao unatangatanga. Ripoti aliyepata ni ya kwamba unahitaji wokovu kwa maisha. Ripoti aliyepata ni ya kwamba umefungwa kwenye gereza fulani, umefungiwa kwenye gereza fulani, umefungiwa kwenye kisiwa fulani. Yesu Kristo yuko njiani, hata kutoa kwenye kisiwa ya magonjwa, hata kutoa kwenye kisiwa ya mateso, hata kutoa majira haya. Usikate tamaa, Baba yu karibu. Usikate tamaa, Baba yu karibu kukuokoa. Usikate tamaa, yu karibu kukuhudumia. Usikate tamaa, yu karibu nawe. Hapo ulipo, hapo umechokea, Baba yu karibu. Hapo umechokea, Baba yu karibu. Umechoka maana yu karibu. Umerudi nyuma maana yu karibu. Umekufa moyo maana yu karibu. Jipie moyo tena, jitie moyo tena, simama imara tena. Wewe uliyeanguka, simama imara tena. Ulichoka ukaachana na wokovu, hivyo ndio uliteseka zaidi. Ulichoka na subira ukarudi nyuma, hivyo ndio uliumia zaidi. Baba yu karibu na mateso unayopitia. Baba yu karibu na hali uliyo nayo. Anauliza, anasema, uko wapi wewe unayonililia? Minyororo uliyo nayo ni ya nani? Natamani nirudishie mwenyewe. Mateso uliyo nayo ni ya nani? Natamani nitafute mwenyewe. Aliyekufunga ni nani? Anauliza, anasema, wewe Paulo na Silas, hapo mlipo ni wapi? Hapo nilipo ni wapi? Mimi sikuwa.